Kampuni ya tumbaku ya Mkwawa Leaf Tobacco imezindua rasmi soko la tumbaku, uzinduzi uliofanyika kijiji cha Kalangali, kata Mtanila, wilaya ya Chunya, mkoani Mbeya. Mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya Mayeka Simon Mayeka. Kabla ya kuanza uzinduzi huo, Ahmed Huwel, mkurugenzi mkuu wa Mkwawa, amesema kampuni yake itaendelea kuboresha miundombinu ya uzalishaji wa tumbaku ili mkulima anufaike zaidi na zao hilo.
Kwanza Mkwawa haijaja kwa kubabaisha. Mkwawa imekuja kwa kununua kiwanda cha tumbaku. Nadhani wote mnakielewa kiwanda cha TLTC. Ni kiwanda kikubwa, moja katika kiwanda kikubwa Afrika Mashariki na Kati. Na Mkwawa haijaja kwa kuja kupiga porojo, imeanza kwa kununua kiwanda cha kuchakata tobako. Ile kiwanda hakichakati karanga wala mahindi wala mchele, inachakata tobako. Kwa hiyo tumekuja kwa kuanza kununua kiwanda. Hii inaonyesha tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na nataka kuwashukuru vyama vilivyoshirikiana na sisi. Nadhani mmefanya maamuzi sahihi, wakati sahihi na kampuni sahihi. Sitajisifu sasa hivi, na tulipokuja kuleta ushindani, nadhani ushindani ni bora mheshimiwa mgeni rasmi. Ushindani ni bora sana, na sitaki kusema nataka tu tubaki Mkwawa, hapana. Ujio wetu umeleta changamoto kubwa sana. Sisi tumekuja kuwasaidia hawa wakulima wa hali ya chini. Tumejifunza mengi. Mimi nilikuwa sio mnunuzi wa tumbaku, lakini kipindi kifupi sana, mheshimiwa mkuu mgeni rasmi, nimeona makosa mengi yanayokuwa yamepitia huko nyuma. Sitataja watu kwa majina, wala sio sahihi kutaja watu kwa majina. Naomba sana mheshimiwa mgeni rasmi na serikali yako, serikali ina mkono mrefu, ina mkono mrefu sana, ina macho marefu sana. Naomba bila kupigana kelele, tusipoteze muda wa kuwarudishia mrejesho wa wakulima. Tufanye kazi kwa salama, kwa amani. Imezungumzwa vibaya, wametutaja vibaya, kuna watu wamepandiza vitu ambayo vinatupotezea wakati. Sina haja kutaja watu kwa majina. Wanasema ndege mweupe hata ukimpaka matope vipi, rangi yake mvua moja tu itaonekana. Kama mimi mchafu atanijua, kama msafi atanijua. Naomba sana tuelekeze nguvu yetu badala ya kupiga porojo, kufanya kazi, kupaka haraka, kugrade vizuri, kulipa haraka, kuwasaidia hawa watu wale chini wapate mrejesho, ili mwakani watachagua. Kama Mkwawa anafaa watasema Mkwawa, kama hatafaa anaweza kaja bora kuliko Mkwawa. Kikubwa zaidi ni kuwasaidia wakulima. Sera yetu tulipoanza kwamba hatujaweka malengo. Kama aliposema kijana wangu, tuna milioni 45 mwaka huu. Nataka niwaambie wana kulima wa Chunya, plani yetu mwaka unayekuja ni milioni 90, mwaka unayefuata milioni 20. Ilani ya chama inatuagiza, mheshimiwa mgeni rasmi, kufika 25 tufike tani 200,000. Mkwawa imejipanga vizuri kwa ushirikiano na viongozi wako na serikali yetu na wakulima wetu, tutahakikisha milioni 200 ambayo inatuma Mheshimiwa Rais tutafikisha. Naomba sana ushirikiano wenu, sitaki kuzungumza sana tena. Naomba tuwape chance wakulima kwa kitu cha kwanza nataka pia kuomba wakulima tusipoteze wakati jamani. Nadhani miaka yote tuliokuwepo Chunya hatujawahi kununua kipindi kama hichi. Tumeanza kununua mapema. Kwa naomba wakulima msitupotezee muda na msijipotezee muda. Tuko tayari kununua vizuri, tulionyesha mwaka jana na hasa tumejipanga kuonesha mwaka huu. Naombeni mugrade haraka, tutawalipa haraka, tujipange tumalize msimu haraka ili tuweze kujenga mabani na kujiandaa kwa msimu mkubwa zaidi mwaka unaofuata.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka amewataka wananchi kuyatumia mapato vizuri ili kujiletea maendeleo zaidi, akiyataka makampuni kutoibiana wakulima ili kuepusha migogoro.
Mkwawa Leaf Tobacco mmeingia vizuri kwa kuanza kuisaidia jamii. Wenzangu wameongea, mlipoingia mliombwa kusaidia ujenzi wa sekondari ya wasichana ambayo ilipewa heshima ya kuitwa jina la kwangu Mayeka Girls. Mlitusaidia mifuko 1000 ya simenti, tunawashukuru sana.
Makofi.
Lakini hamkuishia hapo, tuna ujenzi wa sekondari pale Upendo, kata ya Upendo, mmetusaidia mifuko 500, tunasema asante sana.
Makofi tena.
Nimeambiwa hapa mmetoa vifaa vya muziki pale Mtande, Na nimeambiwa bado mna mambo mengi ambayo mnaenda kuisaidia jamii hii. Mkurugenzi mkuu wa Mkwawa, sisi tunawaangalieni. Tunataka ushindani, lakini ushindani ambao mwisho wa siku mkulima afaidike. Nyie fanyeni vyote mnavyofanya, tunataka tuone mkulima amefaidika na uwepo wenu. Na mimi kwenye hili niwaombe sana wakulima, mwe makini sana kwenye ushindani wao. Tuache washindane, lakini sisi tumwangalie ni nani ambaye tunakwenda kufaidika. Sio kazi ya serikali kuambia nendeni Mkwawa, nendeni Premium, nendeni Magefa, sijui nendeni wapi. Tumewaleta wote hapa. Yaani kama wote wako kwenye wilaya hii ni watu sahihi. Kama kuna Magefa, kama kuna Premium, kama kuna Mkwawa yuko kwenye wilaya hii ananunua tumbaku, ujue ni mtu sahihi. Sasa ni hiari yenu mnaenda kununua kwa yupi, wao wenyewe tumewaachia uwanda huo. Na mwisho wa siku tunahitaji faida ya mwisho aipate mkulima mdogo mpaka yule wa mwisho. Sasa wao wenyewe ni wabunifu, watakuwa wanaongeza hiki kujitofautisha na mwenzie. Sasa ni hiari yenu ninyi. Lakini mimi niwaombe sana, yote yafanyike, lakini yasiguse kwenye usalama, yasiguse kwenye amani, kuondoa amani, yasiguse kwenye uhai wa binadamu. Yakigusa hapo, hatuwezi kukaa kimya. Kwa hiyo zipo fitina za kibiashara, hizo zipo duniani kote, serikali hatuwezi kuingia huko. Wao kila mmoja atajinasibu, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya vile. Kwa hiyo ni jukumu lenu ninyi kuona nani amefanya. Kwa hiyo yeyote atakayetenda, si utaona. Mimi ninafurahi mkurugenzi mkuu ametamka yeye mwenyewe kwamba mtupime kwa yale tutakayofanya. Na kwa sababu ametamka yeye na ninyi mmesikia, basi mpimeni. Kwa hiyo kama serikali tutawatengenezea mazingira mazuri, mtafanya biashara kwa usalama, lakini lengo mkulima aone ile faida ya uwepo wenu.
Faustini Nicholas Mtweve, kiongozi wa bodi ya tumbaku Tanzania mkoa wa Chunya, naye amepata fursa ya kutoa neno.
Sisi kama bodi ya tumbaku na wadau wote kwa ujumla, tunaomba sana mfunge wakulima tumbaku mapema ili zisipoteze uzito, lakini pia tufanye usafi wa mazingira yetu kwa maana ya magodauni. Nafikiri tumeshakagua baadhi na tumbaku zinaweza kuingia, lakini pia kuna miti ambayo tunaipanda jamani. Wengi wetu tunapanda miti lakini hatuitunzi. Tunaomba sana jamani, kwa msimu huu na mingine tuanze tubadilike kwa ujumla, tupalilie miti. Miti ndio roho ya zao la tumbaku. Lakini pia sambamba na mabua. Mabua jamani, ndio yanayofanya ubora wa tumbaku uwe mzuri au mbaya. Mabua ndio yanayosababisha hata vimelea vile vya magonjwa viendelee kusambaa kwenye mashamba yetu ya tumbaku na baadaye kuharibu ubora wetu na hatimaye hata soko kuharibika. Tunaomba sana ndugu wakulima, tufunge tumbaku kama nilivyosema, lakini tutengeneze mazingira ambayo ni rafiki kwa maana ya mabua kung'oa mapema, lakini pia kupalilia miti iliyopandwa. Nashukuru sana.
Mmiliki wa kampuni yetu kubwa ya Mkwawa, kampuni iliyoingia kwa nguvu zote katika mikoa 7 ya kitumbaku Tanzania. Mgeni rasmi, kampuni hii sio kwa kubahatisha, kwa kumaanisha kabisa tumeingia kwa msimu wa kwanza na milioni 45. Kwa hiyo sio kampuni kama vile ambavyo watu walifikiri tunabipu. Sisi tunapiga vocha ipo kutosha. Milioni 45, kampuni inaongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, mwaka huu tuna makampuni 10 yaliyojisajili kununua tumbaku kwenye vyama vya msingi. Katika makampuni 10, kampuni namba 1 inayoongoza ni Mkwawa Leaf Tobacco. Makofi kwake Mkwawa.
Makofi mengi mengi.
Tunasema kitu kiko wazi, chuti kuwa najua.
PTB anajua, kila mdau anajua, baba lao ni Mkwawa.
Kwa majina naitwa Daniel Mwafyela, diwani wa kata ya Lupa. Siku ya leo tumekuja kwenye uzinduzi wa soko kwenye kata ya Karanga, kwenye kata ya Mtanila. Tunashukuru mwanzo mzuri. Tunaona wakulima huu mwaka ni mwaka wa neema kwao. Ununuzi unaenda vizuri na bei ambazo zipo sokoni zinatia moyo.